Alisema kwamba mkurugenzi mkuu wa TRC kwamba tayari tumeshaweka na nimeagiza fedha nyingi itolewe kwa ajili ya ununuzi wa mabehewa mapya, lakini pia seti za treni za kisasa zinunuliwe kama 10 hivi, lakini mabehewa ya abiria mengi itakavyowezekana na vichwa vya treni vipya 17 vinunuliwe. Na ni matarajio yangu kwamba kuanzia katikati mwakani, mwaka kesho katikati, baadhi ya hivi vitu kama sio mwisho wa mwaka huu, lakini katikati mwakani vingi ya hivi vitu tutakuwa tumevipokea na vingine tutavipokea mwaka 2023. Kwa nini mwaka 2023? Kwa sababu vingi ya vitu tulivyoagiza hapa ni vipya, na kama ni vipya lazima mpeleke specification zenu na kiwanda kitengeneze. Kwa hiyo viko kwenye kutengenezwa. Tutanunua vya kuanzia, na sitaki kuficha hapa, tutanunua vya kuanzia, tutanunua vilivyotumika lakini vyenye hali nzuri, tutavitengeneza, reli ifanye kazi. Lakini vile vipya tulivyoagiza kwa pesa nyingi tutavipokea mwaka 2023, na hivyo ndivyo tutakavyokuja kufanya kazi kwa muda mrefu zaidi. Lakini tutaanza na vile vilivyotumika. Na wenzetu akikwambia kitu anakitoa, Ujerumani kwa mfano, akikwambia anakitoa hakijatumika mpaka kikachakaa kama tunavyotumika sisi. Kwa hiyo nadhani tutaweza kuvitengeneza na vianze kutumika kutoa huduma, tukisubiri vya kwetu vipya viingie.